Wakati wa uzinduzi wa kitabu cha kumbukumbu za meja mstaafu Marsden Madoka, Rais William Ruto alitoa maelezo ya kina kuhusu mwanzo wa safari yake ya kisiasa, akieleza changamoto kubwa alizokumbana nazo kama mwanasiasa chipukizi mwishoni mwa mwaka ama miaka ya 1990. Rais aliyasema haya alipopigia debe ama alipojipigia kifua kuhusiana na ubora wake wa kisiasa.
Katika uzinduzi wa kitabu cha kumbukumbu za Marsden Madoka, Rais William Ruto alieleza kuwa uamuzi wake wa kugombea kiti cha ubunge cha Eldoret Kaskazini mwaka wa 1997 haukuwa wa kupanga bali ulisababishwa na mfululizo wa matukio. Kulingana na rais, katika kipindi hicho, ulingo wa siasa nchini ulikuwa ukitawaliwa na chama cha KANU kilichoongozwa na rais wa wakati huo Daniel Arap Moi. Kwa kuwa hakuwa na asili ya kisiasa, alitoka familia isiyo na historia ya uongozi na hakuwa na umaarufu kwa wananchi.
There are people who are very reluctant leaders. They are there. They do not want to engage with the stuff they are supposed to do. They become big people, bigger than the jobs that they have applied for. And they just want to own the title and the position without doing what is expected of them.
Akijipigia kifua, rais alieleza kuwa licha ya kuwa mwanachama wa KANU, alipata upinzani kutoka kwa viongozi wa juu wa chama hicho. Rais aliweka wazi umuhimu wa kukumbatia viongozi wote bila kujali walipotoka au familia zao, kwani yeye alikosa nafasi katika uongozi wa KANU, ila sasa yeye ndiye rais.
Lessons about duty, perseverance, and the unshakable faith in the promise of Kenya. Let us thank him deeply for giving us more than a personal memoir. Through At the Ready, he has preserved a part of our nation's history. He has ensured that future generations will understand where we came from and the sacrifices that built the Kenya we hold dear today.
Hata hivyo, Rais Ruto alichukua fursa hiyo kusifia serikali yake, akieleza kuwa inaendelea kutekeleza ajenda zake na ni lazima ihakikishe inatekeleza wajibu iliyopewa na wananchi. Rais ambaye amekuwa akipokea shiniko kutoka kwa upinzani, alionekana mwenye utulivu akisisitizia nafasi yake kama rais wa nchi.
I have taken it upon myself in the last 3 years to raise the ambition of our country. For far too long, Marsden, we have worked with the usual. We have made peace with mediocrity. We have, you know, our standard has been the average.
Rais aliyanena haya alipoongoza zoezi la uzinduzi wa kitabu katika ikulu yake jijini Nairobi. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.